La Daily Nation kwa kimombo huwa linaitwa confusion galore. Sijui kama umewahi kusikia hilo. Kwa kimombo huwa tunaita confusion galore, yani mchanganyiko wa kuchanganyikiwa. Unaambiwa hiyo jana wanafunzi wa grade 7 walipokuwa wakijiunga na grade 7 katika shule tofauti tofauti. Sema baadhi ya shule kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa. Walimu wakuu wamechanganyikiwa, wanafunzi wamechanganyikiwa, wazazi wamechanganyikiwa. Waliokuja bila uniforms wengine wakarejeshwa manyumbani, wakaambiwa grade 7 tulisema mnapaswa kuwa na sare tofauti. Shule zingine wakawa wanafunzi ni wengi zaidi ya madarasa yaliokuwa yametengwa. Kwa wazazi wakaambiwa itabidi mrudi nyumbani na watoto wenu, manake darasa tulizokuwa tumezitenga tayari zimejaa tele. Wengine wazazi wakafika mashuleni wakawa kwamba ati wanaitishwa wanasema admission fees. Ikawa sasa kuna mchanganyiko kule, kuna kuchanganyikiwa pale. Wazazi wanasema admission fees ya kazi gani? Serikali ilisema grade 7 hatupaswi kulipia chochote, kwa hiyo sisi tumekuja tu na wanafunzi wetu. Walimu wakuu wakasema kuna kitu kinaitwa admission fee. Wazazi wengine wakaambiwa basi rudini nyumbani, mtakuja na watoto mtapopata zile admission fee. Madarasa ndio hayakutosha, wengine shuleni wanaambiwa hapa hata hatuna huyo mwalimu wa kuwafunza, kwa hiyo mtasubiri kidogo. Confusion galore. Ni sawa, mimi hata sina wasiwasi, maanake ninajua tuta streamline. Ilikuwa ni siku ya kwanza, all that was expected really. Kwa hiyo sina shida hapa nilipo kama Melodysinzore. Kama ulirejeshwa jana nyumbani, leo tena nenda, kesho kesho kutwa pia nenda. Ninajua taratibu tuta streamline na tutaweza. Ukurasa wa 6 na wa 7 Daily Nation. Ukurasa wa 4 sitalizamia sana, maanake najua Atea atalizungumzia. Ruto, tax evaders sponsoring Raila's poll protest rallies. Amezungumza rais, anasema wakwepa ushuru wanahusika katika kumsupport baba katika mikutano anayofanya. Nakamilisha na taarifa ambazo ziko katika ukurasa wa 20. MCAs wamezungumza. Viongozi wa wadi wanasema mshahara tunaopata ni kidogo sana, tunataka tuongezewe mshahara. MCAs sasa wameungana kusema kwamba wanataka waongezewe mshahara wao kutoka kwa takriban 144,000 ama 144,376 hadi 400,000 ama 400,000. MCAs across different counties wameungana, ati ambao wameungana nao juzi kati ni wale wa Vihiga County. Wanasema huu mshahara wa 144,376 hautoshi, tunataka tuongezewe mshahara tupate 400,000.
Ruto goes after Uhuru. Inasemekana kwamba Rais William Ruto anasema kwamba sasa ako tayari kupambana na wale ambao wanakwepa ushuru, kazi yao ni kufadhili mikutano ya Azimio. Anasema kwamba anajua kwamba kuna watu ambao wako kwenye serikali iliyoisha, wao ni wadhamini wakuu wa mikutano ya Azimio, lakini nia na kusudi ni kukwepa ushuru. Anasema haya, tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Ukurasa wa 4, soma mengi kuhusiana na hayo. Hayo ni siasa za Kenya na mikutano ya Azimio. Lakini tuende kwenye ukurasa wa 5 tu hapo hapo kwa Azimio. Wanauliza wapi Joho na Junet kwenye mikutano ya Azimio? Hawaonekani, wapo kwenye Azimio ama waliondoka? Since Azimio la Umoja wa One Kenya leader Raila Odinga began public meetings to take on President William Ruto's administration, some of his key allies have been missing in action. Wanasema kwamba Joho na Junet hawajaonekana, bado wako Azimio. Ukurasa wa 5, soma mengi. Lakini taarifa ambazo nataka zifikie walimu wakuu na wasimamizi wa shule mbalimbali. Waziri wa elimu amesema serikali imepiga marufuku masomo ya mapema, yani preps za mapema asubuhi na preps za jioni. Watoto wanafaa wafike kwa nyumba kabla ya giza na watoke kwa nyumba wakati mwangaza umeonekana. Lakini Waziri Machogu anajua kwamba hawa watoto tukikuliwa hata saa 10:30 asubuhi. Haya, ukurasa wa ngapi? 6. Kama wewe ni mwalimu mkuu ama wewe ni mwalimu ambaye unaendesha tuition ya mapema asubuhi na jioni, Waziri Machogu ametoa ilani kali. Nitamaliza ukurasa wa 7. Kuna taarifa. Mlisema mnataka rais awe na degree, mkasema wabunge wawe na degree, mlisema MCA mnataka wawe na kisomo kipi? Mahakama Kuu, the High Court has lifted the last education requirement for Kenyan leaders after declaring that presidential candidates without university degrees can run for office.
You don't need degree to be president. Soma ukurasa wa 7. Wanasema uongozi si masomo.
Maswali manne ya Ruto kwa Raila. Maswali manne ya Ruto kwa Raila. Nilisema hivi utanikuvute itakuwepo sana letu jicho na sikio. Mbona angalevo?
Hata mimi langu jicho tu hivyo kama lako.
Langu jicho na masikio.
Hivyo.
Tuongeze yetu. Ya yetu ni macho na masikio.
Hata masikio naona nikifunga lakini jicho ndawapa.
Letu jicho, letu jicho na sikio.
Sawa.
Asante. Maswali manne yepi jisome mwenyewe. Jamani, utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza ni dondoo. Aki leo dondoo zipo zimependeza kama tatu, nimechanganyikiwa.
Chukua tu moja.
Nichukue tu moja.
Kawaida.
Uamuzi wa busara. Hey, jamani. Amzushia mchungaji kwa hasira alipokosa mke na kazi licha ya kupanda mbegu nono kanisani.
Hata kama ni wewe utafanyaje? Umeambiwa ukipanda mbegu utapata mke, ukipanda mbegu utapata ajira. Alafu mwaka umeisha.
Mbegu nono atea.
Kaambiwa nenda mlimani. Ukishuka kutoka mlimani hauna chochote bado.
Ukishaanza mambo ya mlimani kidogo unanikomesha. Usipende kunikomoa sana.
Yaani nasema kwamba umeambiwa fanya hivi fanya vile.
Mbegu. Tuende kwa, tuko kwa mbegu.
Okay, umeambiwa panda mbegu.
Kanisani. Yes.
Mbegu haioti.